Mgombea wa udiwani kata hii ya Murieti kupitia chama makini, chama chenye sera imara, chama chenye falsafa nzuri, chama cha demokrasia na maendeleo, nguvu ya umma. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu ili niweze kusema machache kati ya mengi ambayo yamenisukuma na kunifanya mimi kuomba nafasi hii. Murieti wanaume wako wengi tena walio imara na shupavu kuliko mimi. Murieti wapo wanawake imara, shupavu na wajasiri na wenye uwezo mkubwa kuliko hata mimi mwanaume niliyoko hapa jukwani. Lakini kwa nini wanaume wamenyamaza kimya, hawajaenda kuchukua fomu? Kwa nini wanawake wengine makini hawajaenda kuchukua fomu? Kwa nini mimi nimekwenda? Na kwa nini mimi Mungu amenipa nisimame mbele yenu na sio wewe na sio mwingine? Lazima niheshimu kwamba kuna kitu Mwenyezi Mungu amekiona ndani yangu ambacho nahitajika kukionyesha kwenu. Kabla hujamchagua kiongozi, kabla hujampa kiongozi kura, lazima ujue moyo wa kiongozi anayekuja mbele yako. Na naomba niseme hii, wamekuwa wakipita wanabandua picha zetu, na leo hii wameangusha misingi yetu na bendera zetu wanachukua. Wanabandua picha zangu kwa sababu wanafikiri wakibandua picha zangu watakuwa wameniondolea kibali kwenye mioyo ya Wanamurieti. Sikiliza niwaambie wana wale wanaofanya hivyo vitendo, pamoja na kwamba mzee wetu na baba yetu wa taifa, mzee wetu marehemu Julius Nyerere tayari hatunaye, amelazwa, amezikwa, lakini kaburi haikuficha mema yake. Kadhalika wewe unayebandua karatasi kwenye kuta za nyumba, unabandua karatasi kwenye nguzo za umeme,